Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kila mmoja anafahamu ya kwamba tupo katika kipindi ambacho ni kigumu, kipindi ambacho tupo karibu na uchaguzi. Kila mmoja anatakiwa awe analia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe anamuomba Allah jalla fi ula ajalie uchaguzi ambao uko mbele yetu uwe ni uchaguzi wa amani na utulivu. Wapenzi katika imani, amani ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kujua amani ni neema, angalia katika baadhi ya nchi ambazo zimekosa amani. Kuna mambo mbalimbali huwa yanakosekana katika nchi ile. Jambo la kwanza, hawana uwezo wa kuswali swala ya jamaa kama leo hivi tunavyoswali swala ya jamaa. Kwa sababu gani? Nje hakutokeki. Nje kunakuwa na mambo mbalimbali, ni mabomu, bunduki mbalimbali, watu wanakimbizana, watu wanakanyagwa, watu wanauana. Kwa sababu gani? Neema ya amani imetoweka sehemu kama ile. Lakini jambo la pili, kuna watu ambao wanaumia sehemu kama ile, na mara nyingi wanaumia ni kina mama na watoto pamoja na wazee, kwa sababu hawa ndio watu dhaifu katika upande wa machafuko kama haya. Lakini pia tatu, huduma ya afya inakuwa ni finyo na inakuwa ni duni. Leo unapokuwa na mgonjwa wako unataka kumfikisha mahala ili uende ukayaokoe maisha yake, hakuna barabara ambayo utapata utulivu na amani kwa ajili ya kumfikisha mgonjwa wako mahala kama pale. Ndiyo maana nikaona ya kwamba niweze kuizungumzia amani na niweze kuuzungumzia utulivu. Amani hii nitazunguka katika upande wa kidini, lakini pia nitazunguka katika upande wa kidunia. Kwa hiyo itakuwa ninacheza baina ya amani ya kidunia na amani ya kiakhira.